Jana tulikuwa na somo zuri la kutambua siku ya saba ni siku gani katika siku saba za juma. Tukaichambua Biblia vizuri na ikatueleza ya kwamba siku ya saba ya juma, siku ya Sabato ni Jumamosi. Haleluya! Tulisoma habari ya kifo cha Yesu Kristo na tukaona kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa ambayo Biblia inaita ni siku ya maandalio, akapumzika kaburini Jumamosi, Jumapili alfajiri na mapema ambayo Biblia inaita siku ya kwanza ya juma, Yesu akafufuka. Na tukagundua ukianza kuhesabu Jumapili, siku ya saba inaangukia Jumamosi. Tutakuja kuona huku mbele kwa masomo yanayofuata, maana niliwaambia ni somo na sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, kuchambua tu habari ya Sabato na badiliko lake. Kwa hiyo tutakuja kusoma hata rejea mbalimbali zinavyodhihirisha siku ya Jumapili kama siku ya kwanza ya juma na siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato. Endelea kufuatana nasi, endelea kutega sikio lako, utaelewa vizuri kabisa ya kwamba Biblia ina majibu ya maswali yetu yote. Leo tutaendelea na tutagusia tena hilo hilo, lakini kwa mtazamo mwingine. Sikiliza somo la leo. Je, sheria ya Mungu inabadilika? Je, sheria ya Mungu inabadilika? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muda umefika tena wa kuliangalia neno lako. Tunaomba utuongoze kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Unajua sheria zinazotungwa katika serikali mbalimbali, mataifa mbalimbali, taasisi mbalimbali huwa zinabadilika badilika. Ndio maana unasikia wanasema sheria ya mwaka fulani, sahihisho, nyongeza ya sheria fulani. Huwa wanaongeza, wanapunguza, wanabadilisha, maana sheria hizo zimewekwa na wanadamu tu, na pale wanapoona zinahitaji mabadiliko, zinahitaji nyongeza kulingana na hali, wanabadilisha. Lakini sivyo ilivyo sheria ya Mungu. Sivyo ilivyo sheria ya Mungu. Tulisoma Zaburi 19, msomaji anaweza akasoma tena. Tunarudia mengi tutakayosoma jioni ya leo tulishayapitia na tutakimbia haraka tuweze kuona. Zaburi ya 19 na mstari wa 7. Msomaji soma pale tena. Karibu.
Kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7, neno linasema sheria ya Bwana ni kamilifu,
Sheria ya Bwana ni kamilifu,
huiburudisha nafsi.
huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
humtia mjinga hekima.
humtia mjinga hekima. Achia hapo msomaji. Sheria ya Mungu ni kamilifu. Kwa nini sheria ya Mungu ni kamilifu? Kwa sababu aliyeiandika, aliyeitoa ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakosei, Mungu harekebishwi, maana yeye ni Mungu. Ndio maana niliwaambia tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, habadiliki. Angekuwa anabadilika hata sisi tusingekuwa jinsi tulivyo. Tutaendelea kuangalia mafungu haya huku mbele. Kwa nini sheria ya Mungu ni kamilifu? Kitabu cha Samueli wa kwanza 4 mstari wa 5 mpaka wa 7, msomaji. Samueli wa kwanza 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Sikiliza. Kwa nini sheria ya Mungu ni kamilifu? Kwa nini sheria ya Mungu haibadiliki? Msomaji, kimbia mara moja. Samueli ya kwanza, soma sura ile ya 4. Kimbia pale tuweze kuangalia. Msomaji soma wa 5 mpaka wa 7.
Neno la Bwana linasema
Neno la Nasema
Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini,
na sanduku la agano la Bwana ambalo lilikuwa na amri 10 lilipoingia kambini,
Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Israeli wote wakashangilia,
hata nchi ikavuma.
hata nchi ikavuma.
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele,
Na Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele wakasema,
walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi la Waebrania?
ndiyo,
Wakatambua kwamba ni sanduku la Bwana limefika kambini.
wakatambua ya kwamba ni sanduku la Bwana lenye amri 10 limefika kambini.
Wafilisti wakaogopa,
Sikiliza haya maelezo. Wafilisti wakaogopa, wakasemaje?
maana walisema ni Mungu ameingia kambini.
Punga mkono kwa Yesu, haleluya. Vita ilikuwa ya Waisraeli na Wafilisti, na sasa sanduku la agano la Bwana ambalo lilikuwa na amri 10 likaletwa. Wafilisti wakasikia Waebrania, Waisraeli wakishangilia, maana wanajua pale penye sanduku la agano ushindi unapatikana. Waisraeli wakashangilia, hata nchi ikavuma. Wafilisti wakasikia upande wa pili na wakauliza, kuna shida gani huko? Mbona kelele za namna hiyo? Mbona shangwe na vifijo? Kuna shida gani? Wakaambiwa sanduku la agano la Mungu limeingia kambini. Wafilisti wakasema, ole wetu, hatutapona, maana Mungu mwenyewe amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sheria ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Ndiyo, huwezi ukaitenganisha sheria ya Mungu na mtoa sheria, huwezi ukaitenganisha, na ndiyo maana haibadiliki, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyeitoa habadiliki. Malaki sura ya 3 na mstari wa 6, Biblia inaonyesha dhahiri ya kwamba Mungu wetu habadiliki. Msomaji, tembea usome. Wafilisti waliogopa na wakasema, Mungu ameingia kambini, ole wetu. Ndiyo, Malaki sura ya 3 na mstari wa 6.
Neno linasema, kwa kuwa mimi ni Bwana, sina kigeugeu,
Ndiyo, kwa kuwa mimi ni Bwana, sina kigeugeu. Punga mkono kwa Yesu. Ndiyo maana
ndio maana ninyi hamkuangamizwa,
Bwana Yesu asifiwe.
enyi wana wa Yakobo.
Mungu hana kigeugeu. Nimesema Mungu angekuwa mwanadamu wakati umempokea ukamkiri kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaapa viapo ukabatizwa, ukaapa viapo vya ndoa, ukaapa alafu ukageuka vile viapo, maana uliapa kwa Mungu, mshahara wa dhambi ni nini? Ungeangamia. Lakini ulishakubalika na Mungu alishamtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Rehema zipo, anasema ndio maana hujaangamia. Bwana asifiwe sana. Wewe mtu wa Mokoro, ndio maana Mungu anakuita kule Masengekeni, rehema ya Bwana inakuita kule kule kwa Ndele, Shimikati yote, rehema ya Bwana ingali pamoja. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, sina kigeugeu. Anayetaka kukulaani kwa sababu umeamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anayetaka kukulaani kwa sababu umezishika amri 10 za Mungu, hiyo laana haitashika. Haleluya! Punga mkono kwa Yesu. Nisikilize vizuri. Anayetaka kukulaani kwa sababu umeacha mila, anayetaka kukulaani kwa sababu umeacha kuabudu dhehebu uliokuwa unaabudu ukaamua kuzitunza amri 10 za Mungu, anayetaka kukulaani mwambie umechelewa, nimeshabarikiwa na Mungu habadiliki. Haleluya! Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, Mungu asiyebadilika. Wala mtu asikutishie kwa sababu umeamua kumtii Mungu, kwa sababu umeamua kuzishika amri 10 za Mungu ukatishiwa. Mwambie Mungu ametangaza, nimebarikiwa, na Mungu hawezi kubadilika. Haleluya! Huyo ndiye Mungu.
Sheria ya Mungu haibadiliki, rafiki yangu. Na sheria ya Mungu, hizo amri za Mungu ni kioo. Kitabu cha Warumi sura ya 7, soma msomaji. Amri za Mungu ni kioo, huwezi ukaondoa, huwezi ukazibadilisha, maana zina kazi katika maisha yako. Warumi sura ya 7 mstari wa 7,
Neno linasema, tusemeje basi?
neno linasemaje? Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha!
Hapana.
Walakini singalilitambua dhambi ila kwa sheria,
Asingetambua dhambi ila kwa sheria.
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Usitamani. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri za Mungu ni kioo cha kutuonyesha dhambi. Yaani wewe ukitaka udumu katika dhambi, geuza, acha amri za Mungu, badilisha kwa akili na mawazo yako, hutatambua dhambi ikiwa utaachana na amri za Mungu. Maana amri za Mungu ni kioo cha kukumulikia. Nitalisema sana huku mbele, zinakuonyesha hali yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naam, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, Yakobo 1:17 anamsemaje Mungu? Kumbuka tunatembea tukiziangalia sheria za Mungu, hali yake na namna ambavyo haziwezi kubadilika. Yakobo 1 mstari wa 17. Msomaji, hebu kimbia hapo mara moja.
Neno linasema kila kutoa kuliko kwema
Neno linasema kila kutoa kuliko kwema
na kila kitoacho kilicho kamili
na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu,
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga,
hushuka kwa Baba wa mianga.
kwake hakuna kubadilika
Kwa Mungu Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika,
wala kivuli chake kugeuka geuka.
wala kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Punga mkono, haleluya. Kwa Mungu hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Yeye akienda mbele ameenda mbele, yeye hana kwenda na kurudi. Akisema nitaadhibu wenye dhambi, ataadhibu, habadiliki badiliki. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Huyu ndiye Mungu mtoa sheria. Naam. Je, Yesu alikuja? Maana kuna watu wanasema sasa nyinyi mnakazana tu na amri. Yesu alishakuja, sheria hazina kazi. Kuna watu wanadiriki kusema Yesu alishakuja na sheria hazina kazi, zimeisha. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 17 mpaka 19, msomaji karibu. Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 17 mpaka 19, msomaji kimbia pale. Sikia, je, Yesu alikuja kubadilisha? Maana wengine wanasema mnabaki kwenye agano la kale tu. Je, Yesu alisema nini? Soma msomaji.
Inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Naam. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Naam. Yesu alikuja kutimiliza. Endelea.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Ndiyo. Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka
yodi moja, kakitu kadogo sana, hata nukta moja ya torati, sheria za Mungu haitaondoka
hata yote yatimie.
hata yote yatimie. Basi
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo
ndiyo, sikiliza. Unaweza ukasema Yesu alikuwa haongelei juu ya amri za Mungu. Amekuja hapa, amekuleta karibu, anasema mtu yeyote atakayevunja amri moja tu, moja, ndiyo,
katika hizi ndogo Na kuwafundisha watu hivyo,
ndiyo, Tena sio kuvunja tu, na kuwafundisha watu kuzivunja ama kuwaambia zimepitwa na wakati. Huyo
ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni.
hana nafasi katika makao ya amani. Mwenye baraka ni nani?
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Mtu atakayezishika amri 10 za Mungu na kuzifundisha.
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Unga mkono kwa Yesu. Haleluya! Ninamshangilia Yesu maana ninazifundisha amri 10 za Mungu. Haleluya! Na amesema atakayezishika akazitenda na kuzifundisha. Wangapi wanasema Mungu nisaidie na mimi nizishike na kuzitenda na kuzifundisha? Punga mkono wewe, maana una tamanio la kwenda mbinguni. Haleluya! Mtu atakayezishika na kuzitenda, huyo ataitwa mkubwa ama atakuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. 16 Luka mstari wa 17, msomaji sikiliza. Huyo ni Yesu anasema hakuja kubadilisha. Anaposema nimekuja kutimiliza, ni kwa sababu wale Mafarisayo na waandishi walikuwa wanamtega. Leo wanafunzi wako wamevunja Sabato, wanafunzi wako. Akawaambia sikilizeni, sheria hizi mwandishi wake na mtoaji ni nani? Mimi, maana mimi na Baba tuko kitu kimoja. Akawafundisha jinsi ya kuzitunza zile amri. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao walikuwa wanasubiri mpaka mtu auwe mtu kabisa, mtoe uhai, ndipo ihesabiwe ameua. Na Yesu akamwambia, takuja kuliangalia huko mbele. Yesu akamwambia ukimchukia ndugu yako umefanya namna gani? Umeua. Aya, walikuwa wanasubiri mpaka wamshike mtu ugoni, waseme umezini, wamshike. Yesu akawaambia ukimtazama mtu ukamtamani mke wa mtu, ukamtamani mume wa mtu, umefanya namna gani? Umezini. Sema hii imekuwa ngumu sasa. Ambia nimekuja kutimiliza sasa, sio kuondoa. Nimekuja kukazia. Haleluya. Wanataka kumfundisha Yesu kutunza Sabato, akawaambia hapana, sio hivyo, ninyi mnakosea. Ng'ombe akizaa siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, mnamwacha humo ndani anakufa. Hivyo mumehalifu sheria. Ni vyema kufanya jema siku ya Sabato. Haleluya. Akawafundisha utunzaji wa Sabato. Bwana asifiwe. Yesu anasema nimekuja kutimiliza. Alikuja kukazia na kuwaelekeza utunzaji halisi wa amri za Mungu. Luka 16 msomaji, 17 soma.
Neno linasema ya kwamba
Yesu anasemaje?
lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi kutoweka
kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
kuliko itanguke ibadilishwe nukta moja ya Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjanielewa vizuri, hamjaielewa Biblia vizuri. Asema ni rahisi mbingu na nchi zishuke, na ukijua kwamba kama itatokea siku mbingu zikashuka hakuna maisha. Na Yesu akasema ni vyepesi, ni rahisi kuliko hata nukta moja ya amri za Mungu kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 wa 6. Kimbia pale msomaji wangu. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 na wa 6. Sikiliza, Mungu aliyeitoa sheria habadiliki, na sheria ya Mungu haiwezi kubadilika. Soma.
Mithali sura ya 30 fungu la 5 neno linasema kila neno la Mungu limehakikishwa,
Ndiyo, kila neno la Mungu limehakikishwa,
yeye ni ngao yao wamwaminio.
yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usije ukajaribu ukaongeza neno katika maneno yake,
asije akakulaumu
Mungu asije akakulaumu
ukaonekana u mwongo.
ukaonekana wewe ni muongo. Kila neno la Mungu Amri ambazo Mungu ameandika ni kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na zimehakikishiwa, amezihakiki, ameona kwamba zinatosha kwa maelekezo ya wanadamu. Usiongeze, usipunguze, asije akakulaumu. Sasa tuangalie mabadiliko ambayo yamefanyika katika amri 10 za Mungu. Sikiliza, ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, mahali ambapo tulizisoma amri 10 za Mungu. Kutoka sura ya 20, na ukiangalia katika katekisimu, nitasoma kwa haraka maana hili somo amri hizi na mabadiliko yake tunayasoma tena huku mbele. Sikiliza, amri ya kwanza ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini amri ya 4 kwenye katekisimu, waheshimu baba na mama yako. Yani tofauti ya ajabu. Ndio amri ya 5,
Waheshimu baba yako na mama yako.
wao wanasema usiue. Amri ya 6 kwenye Biblia,
Usiue.
wao wanasema amri ya 6 kwenye katekisimu, usizini. Angalia mabadiliko hayo. Amri ya 7, usizini ni amri ya 7, huku wanasema usiibe.
Usizini.
Amri ya 8, usiibe.
Usiibe.
Amri ya 8 kwa wanasema usimshuhudie jirani yako uongo kwenye katekisimu. Usiseme uongo tena, sio usimshuhudie, usiseme uongo. Twende amri ya 9,
Usimshuhudie jirani yako uongo.
usimshuhudie jirani yako uongo. Wanasema usitamani mke wa jirani yako. Amri ya 9. Amri ya 10,
Usitamani nyumba ya jirani yako.
oho, wao wanasema usitamani mali ya jirani yako. Mabadiliko, mabadiliko. Nitarudia kwa sababu ya kufafanua badiliko la Sabato. Nitarudia, nitasoma rejea mbalimbali uone jinsi wanavyokiri mabadiliko hayo. Sikiliza, amri za Mungu ziko kwenye Biblia, ziko kwenye Biblia, na Biblia haiongezi wala haipunguzi. Biblia haibadiliki. Wewe utabadilika, mwenendo wako utataka wewe ubadilike, uishi unavyotaka, huwezi ukabadilisha Biblia. Bwana asifiwe sana. Sikiliza walichokifanya. Amri ya pili ya Mungu inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, waliondoa kabisa. Ikiwa ni sururu, walichimba wakaichimbua, wakaing'oa amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudia wala kuvitumikia. Sikiliza, wakaiondoa. Walipoiondoa, na ni Warumi waliofanya mambo haya, kwa sababu walipokataza, kama utakavyojifunza huku mbeleni, walipokataza watu kusoma Biblia wakaficha, waligundua kwamba kama watasoma watakutana na amri za Mungu, na wao walishaweka sanamu kanisani. Ili kuondoa ushahidi, moja, wakaficha Biblia. Mbili, wakaamua kufundishia hizi katekisimu na chuo kidogo cha sala na misale ya waumini. Sasa wakafanya badiliko la amri ya pili, wakaandika usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wakaing'oa amri ya pili. Swali, amri 10 ukitoa hiyo moja zinabaki ngapi? 9. Wakaangalia wakaona hapana, wakatushtukia. Kwa hiyo tufanyeje? Ndipo wakaichukua amri ya 10 wakaigawa mara mbili. Walipoigawa mara mbili, amri ya 10 ikagawanyika vipande viwili, Kipande kimoja kinasema usitamani mali ya mtu mwingine ama usitamani mali ya jirani yako. Alafu amri hiyo moja inasema usitamani mke wa jirani yako. Swali, huyo mke ni wa nani? Maana watu wanapooa wanatoa mahari. Habari za jioni. Kutoa mahari si umemmiliki, si ni mali yake? Lakini wao wanataka kutofautisha kwamba mke, na hizi ndio maana hata wanaamua kuchukua wake za watu, labda maana wao wanaona sio mali ya mtu. Wanasema usitamani mali ya mtu alafu usitamani mke wa mtu. Wakazigawa zikawa amri mbili. Kwa hiyo ile amri ya 9 inayosema usimshuhudie jirani yako uongo, wakairudisha ikawa ya 8. Na hawakuandika usimshuhudie jirani yako uongo, wanasema usiseme uongo. Aha. Na amri ya 8 inayosema soma msomaji kwenye Biblia. Amri ya 8.
Amri ya 8 inasema usiibe,
Amri ya 8 inayosema usiibe, wakairudisha ikawa ya 7. Amri ya 7 inayosema usifanye namna gani?
usizini,
Usizini, wakairudisha ikawa ya 6. Ndiyo maana hata wasomi, maprofesa, madaktari unasikia wanatangaza kwenye TV, kwenye redio, wanasema tutubu jamani, hii amri ya 6 itatumaliza, tunaivunja sana, ndio laana inakula. Yaani wasomi badala ya kusema amri ya 7 walikaririshwa ni amri ya 6. Hiyo ni amri ya 7 inasema usizini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri ya 7, wakairudisha kwenye katekisimu, kwenye chuo kidogo cha sala, kwenye misale ya waumini, wakairudisha ikawa ni amri ya 6. Na watoto vijana, ujanja mwingine walioufanya ni kuchukua vijana kuanzia miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka 11, 12, ndio wanawafundishia, wanawakaririsha, wanajua mpaka wakiwa watu wazima vitakaa kichwani. Hawachukui watu wazima wazima, wanachukua vijana wanawakaririsha, karirisha, karirisha. Amri ya 6 sema usizini, hata kajui kusema vizuri, usizini, sawa, hiyo hiyo, usizini. Vina kariri, vina kariri mpaka mwisho vikiwa watu wazima. Amri ya 6 usizini, na anasema kwa ujasiri. Kumbe hiyo ni amri ya 7, ikarudishwa ikawa amri ya 6. Ile ya 6 inasemaje, msomaji wangu kwenye Biblia Takatifu?
usiue,
Usiue. Wakairudisha ikawa ya 5. Na amri ya 5 inasemaje kwenye Biblia, msomaji?
waheshimu baba na mama yako,
Waheshimu baba na mama yako. Wakaihamisha kutoka ya 5 wakaipeleka ikawa ya 4, wakasema waheshimu baba yako na mama yako. Na nataka nikwambie, hata katoto kanako nyonya ukikauliza kama kanajua kuongea, amri ya 4, heshimu baba na mama, hawajui kingine mpaka kanakuwa waheshimu baba na mama. Wanavikaririsha, wanavikaririsha, waheshimu baba na mama ni amri ya 4, wanawakaririsha, lakini hiyo ni amri ya 5 kwenye Biblia Takatifu. Ndiyo amri ya 4 inasemaje kwenye Biblia?
ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako, sio Sabato ya mtu. Haleluya! Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Walipoweka ya 4, wao wakasema waheshimu baba na mama, wakaipiga wakaibandika ikawa ya 3. Alafu sio ile amri ya Mungu, wakaandika kitu kingine kabisa, shika kitakatifu siku ya Bwana. Aha, wakakoroga ile amri ya 4 yenyewe, waliikoroga koroga, Waswahili wanasema waliisambaza, yaani ikakosa mwelekeo, wakaichanganya changanya. Hakuna kitu kilichoandikwa kwenye katekisimu wala chuo kidogo cha sala wala misale ya umekuta kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Hapana, waliandika Shika kitakatifu siku ya Bwana. Sasa watu wameshachanganywa vichwa, hawajui kama kuna kitu kinachoitwa Sabato. Maana hilo neno Sabato tangu mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka form 4 hajawahi kufundishwa amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hawajawahi kufundisha. Na ujanja walioufanya baada ya kujua kwamba hii itatuletea madhara, waliondoa jumla jumla, wakatafuta kwa kuletewa na adui wa amri za Mungu, wakaletewa neno ambalo linaweza likaleta faraja. Ukimuuliza, mbona wewe una amri 10? Na ninazo. Ukimuuliza amri ya Sabato, anakuambia shika kitakatifu. Unamuuliza kitakatifu ni kipi? Ni kitu gani? Si ndio siku ya saba? Siku ya saba inaandikwa ikumbuke. Laiti walipobadilisha, laiti wangeirudisha ilivyo hivyo hivyo, wangeirudisha wakaandika amri ya tatu, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hata kama wameirudisha ikawa ya tatu, angalau watu wangejua kuna kitu kinaitwa Sabato. Na ndio maana wamediriki wakadhubutu kuwaambia watu wale wanaotunza Sabato sio Wakristo. Maana ile amri yenyewe waliondoa. Wangeiacha hapo, wasingesema kwamba wanaotunza Sabato sio Wakristo, maana na wao wanaitunza, hata kama walidanganyiwa siku nyingine, kama tutakavyoangalia huku mbele. Pote ya mbali, basi hicho wanachokishika kingeitwa Sabato. Angalau mtu angefunguka macho. Bwana asifiwe sana. Angepapasa papasa, angeelewa. Lakini waliondoa jumla jumla ili kusiwe na namna ya utafiti wala mtu kuja kugundua kuna mabadiliko yalifanyika. Jamani, nimesema angalau, haleluya. Yaani nimesema, yani hata jamani, hata uongo nimesema jana, yani mtu akiamua kuwa mbishi, akiamua kupinga, mpaka anawaambia walinzi kabisa, kiongozi wa nchi anamwambia bodyguard, sema ulikuwa umelala, wakaiba. Yani hata aibu haipo. Amri yenyewe kabisa imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Akaamua kuibadilisha, kaandika shika kitakatifu siku ya Mungu, maandiko ambayo Biblia nzima haina. Fukua Biblia yote, tafuta. Mtu mmoja nilipokuwa Kenya nikamwambia nitafute, akasema ipo, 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 ipo hii, shika kitakatifu siku ya Mungu. Alafu Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Baba, yeye ndiye kuhani wetu mkuu, ndiye anayetuombea. Punga mkono kwa Yesu, haleluya. Hakugusa amri 10. Haleluya. Kifo cha Yesu hakikuzigusa amri 10. Badala yake kitabu cha Waefeso 2 kinasema mstari wa 8, tunaokolewa kwa neema ya Yesu kwa njia ya imani. Haleluya, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Hicho kifo cha Yesu kimetuletea wokovu, kimetuletea uwezo wa kuzishika hizo amri za Mungu. Kristo kuwa ndani yetu anakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, anakupatia uwezo wa kuitunza sheria. Shetani anawadanganya watu. Hata Yesu alipokufa alisema imekwisha na amri za Mungu zimekwisha. We uleke, uache kabisa. Tena huo mdomo wakati unataka kutamka hivyo, ushike vizuri mdomo, uwe na adabu. Haleluya. Unamkosea Mungu kabisa. Kifo cha Yesu hakijaziondoa amri 10 za Mungu. Kifo cha Yesu kilikuja ili mdhambi aliyeivunja hiyo sheria awe na uwezo wa kuishika sheria. Maana kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu tusingeweza kutunza amri 10 za Mungu. Ndio maana tutakapokuja kuangalia kitabu cha Ibrania, hizo kafara, sadaka za kuchinja wanyama wala hazikufikisha kiwango ambacho Mungu akasema okay, hapa sawa, ya binadamu ambaye hajatenda dhambi huyu akalipa fidia ya dhambi za ulimwengu. Haleluya! Zile za wanyama hazikuenea, hazikuenea. Halafu wewe unasema ati kifo cha Yesu kiliondoa amri za Mungu. We, kifo cha Yesu kilikuja kutetea ili sheria ya Mungu itunzwe kikamilifu. Narudia, ikiwa unataka kutamka hilo neno, kama wewe ni mtu unayejua kuna Mungu, hebu kaa vizuri kwanza, uambie mdomo hivi nataka kusema nini. Haleluya Bwana. Usitamke tamke tu, usiropoke ropoke. Ni sawa na mtoto anayethubutu kumtukana baba yake, mtoto anayethubutu kumtukana mama yake, mama aliyemzaa, alafu mtoto huyo akanyonya kwenye ziwa, hata kama mama hakuwa na maziwa ukanyonyeshwa ya mpira, lakini alikuzaa. Haleluya. Unapotaka kumtukana, nisikie, fikiria kwanza. Haleluya. Yani ukielewa kwamba ni huyo alinizaa, hapana, utaahirisha kutukana. Haleluya. Sikiliza, kukiuka na kusema Yesu alivunja amri za Mungu ama kifo cha Yesu kiliondoa, yani unapaswa ufikirie mara mbili mbili, maana ni huyu Yesu aliyesema, narudia hilo fungu, sikuja kutangua torati, nimekuja kuikamilisha. Ninampenda Yesu, haleluya, kwa sababu na kama sio kifo cha Yesu nisingekuwepo, maana ni kifo chake kimenipatia ushindi wa dhambi, na kifo cha Yesu, kafara ya Yesu ikatupatia ushindi. Niliwaambia tulikuwa tumepigwa chale yule sarua, yani tulikuwa tumechanjwa mpaka ulimi, niliwaambia mpaka wengine mpaka sasa hazijafutika zile chale. Maana ilikuwa ukipata shida kwa mganga huku, lakini sasa hivi ninaliitia jina la Yesu. Haleluya! Yaani hata usiku tu ninaamka naambia Yesu, mbona najisikia mgongo unauma, hebu niguse. Yesu ananigusa. Haleluya! Ukilala ukiota mandoto mabaya, unaamka, Baba, mbona nimeota kitu ambacho sikielewi? Baba, anakwambia niko mwanangu. Haleluya! Lakini kama sio kifo cha Yesu, tungeteswa na shetani mpaka tukome. Kama unamchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, simama jioni ya leo. Pale nyumbani unaponisikiliza, sheria ya Mungu haibadiliki, na wala Mungu hajawa na historia ya kubadilika, na wala hiyo historia haitakuwepo, maana yeye ni Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika, unanisikiliza ukiwa hapo nyumbani, hapo Masengekeni, unanisikiliza ukiwa hapo kwa Mshatie, hapo kwa Ndele Shimbi Kati, unanisikiliza ukiwa unapita barabarani, unanisikiliza bodaboda, unanisikiliza ukiwa hapo unaendelea kushona cherehani, unanisikiliza ukiendelea kupika, unanisikiliza wewe baba, wewe mgonjwa uliyeko hapo nyumbani, kubali kugeuka. Zile amri ambazo ulikuwa umevuruga ukadhani umezishika, rudi uzishike, rudi utengeneze. Bado tu hii ni kama sehemu ya pili, bado tunaendelea na somo hili huku mbeleni. Uendelee kuangalia namna ambavyo shetani amevuruga na kuzibadilisha hizi amri. Bado tunaendelea na somo hili. Kwa nini tunaendelea nalo? Hiki ni kiini, ni kiini. Amri za Mungu ni tabia, ni kanuni za serikali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tutatembea hapo sana mpaka ibilisi aseme kwa kweli mmeniandama. Tunamwandama na tunatangazia shetani mokoro hii iachie imtumikie Yesu. Achia Masengekeni imtumikie Yesu. Achia watu wa Shimbikati ibilisi wazitunze amri kumi za Mungu. Na tumeuweka ukweli uwazi popote ibilisi anaposikia elewe ya kwamba amri za Mungu hazibadiliki.
Amina.